Refresh.
Bwana Mchaga, nadhani utakuwa ni shahidi mzuri sana. Unajua kwenye taasisi kunakuwa na watu ambao huwaga wanataniana kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande wa marehemu Dida Shaibu, moja kati ya watu ambao hata ukiingia kwenye magrupu ya taasisi au magrupu ya ofisini walikuwa wakitaniana sana na Edo Kumwembe, moja kati ya watu ambao hata pale ambapo alipopata taarifa ya msiba wake tuliona reaction yake kupitia magrupu ya ofisi, the way alivyokuwa amehuzunika na mambo mazima kuhusiana na msiba huu. Na pia napo tukapata nafasi ya kuongea naye kuona kwanza, pia napo alituambia taarifa za mara kwanza kabisa kwamba Dida amefariki, alizipatia wapi, alijisikiaje na vitu gani ambavyo anavikumbuka kutoka kwa marehemu Dida Shaibu.
Dida alikuwa rafiki yangu wa karibu sana sana sana, na watu wengi wa Wasafi wanafahamu hilo utani wetu kwa sababu wanaujua sana. Na mimi ilikuwa mara yangu ya kwanza kufanya naye kazi Dida kwenye media hapa Wasafi. Of course tulikuwa tunafahamiana before, tunakutana maeneo mbalimbali ya kazi au ya starehe na mengineyo, lakini kufanya kazi, this was the first time nimefanya kazi na Dida Wasafi, alafu tukawa washikaji sana, na ushikaji wetu ulitokana na utani wa mara kwa mara. Mimi kumtania Dida, wewe nitakuoa, lazima nikuoe. Watu walikuwa wanafurahi sana wakisikia huo utani. Hata CEO Diamond Platnumz alikuwa anafurahi, anasema nyie wahenga mnajuana nini. Kwa mara nyingi tukienda kwenye matamasha huko mikoani ni swala la kutaniana tu muda wote, na of course alikuwa anaenjoy sana, anaenjoy sana. Unajua nilikuwa niko karibu zaidi na Dida kwa maana ya kwenye ngazi za ofisini, kwa sababu wakati ule nafanya Sports Arena ilikuwa tukimaliza sisi show yetu wanaingia wao, yeye Lokole na Idris. Lakini baadaye nilivyohamishiwa kwenye show ya jioni, unajua tena yeye akitoka asubuhi ameenda zake, mimi nakuja jioni, tukawa tuonane labda hivi kwenye simu. Mara mwisho ilikuwa nadhani ilikuwa ni BC Marathon, alinipigia simu pale ananiambia hivi, wewe hayawani, ndio utani wetu uliokuwa wewe mweu, yani Dodoma yote imejaa, namtania ambaye utalala kwangu leo ndio utake usitake. Kwa hiyo akaniambia bora nilale mtaroni kuliko kuja kulala kwako. So unajua Dida unajua alikuwa anaishi yale maisha ya mashamshamu hata kwenye maongezi ya kawaida. Kwa hiyo tukawa tunataniana hivyo. Akaja huko baadaye sikawa nikawa simuoni kwenye kipindi, ghafla nikauliza jamani Dida yuko wapi? Akabeba Dida anaumwa. Mara nasikia Dida amelazwa. Of course nilienda hospitalini lakini sikupata nafasi ya kumuona kwa sababu ndo alikuwa amehamishiwa ICU. Kwa amehamishiwa ICU, na baada ya siku mbili hivi ndo nikasikia Dida amefariki. Sikupata nafasi ya kumuona, ningependa sana kumuona hospitalini. Na mimi hadi naambiwa amehamishiwa ICU, aliniambia ni Salma Dacotha. Nilikuwa najua kwamba Dida atatoka. Unajua huu binadamu wetu, we take things for granted. Nikawa najua Dida atatoka tu afu nitaanza kumtania kama kawaida. Kwa hiyo kuambiwa Dida amekufa haikuniingia akilini. Yaani mpaka sasa hivi ni kitu ambacho hakiniingia akilini, lakini kwa sababu nilikwenda na nimezika jeneza lake nimelibeba na namuombea kwa Mwenyezi Mungu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo mawili. Kwanza kwa kutuletea Dida, we celebrate her life, tunasherehekea maisha yake, lakini vile vile namuombea kwa Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. She was my really, really very good friend na ni mtani wangu mkubwa, na watu wengi wananipa mimi pole hata hapa ofisini Wasafi wanajua jinsi gani ambavyo mimi na Dida tulikuwa. Yaani ni utani mara zote, mara zote. Wewe na Edo mmependezana, wewe na Edo mtaoana, wewe na ni utani tu, lakini yani ndo ilikuwa ni hivyo siku zote.
Ukizungumzia makubwa ambayo Dida ameyafanya ama alama ambayo Dida ameiacha kwenye tasnia ya habari ni kubwa sana.
Kweli.
Tunamzungumzia mtu kama Babu Idi Idris Kita ambaye alikuwa anafanya naye kipindi cha Mashamsham. Ni moja kati ya hazina kubwa, ni moja kati ya alama kubwa ambayo Dida ameiacha.
Okay.
Tukimzungumzia mtu kama Dr. Kumbuka, ni moja kati ya hazina kubwa, ni moja kati ya alama kubwa ambayo Dida ameiacha.
Kweli.
Tukimzungumzia mtu kama Juma Lokole ambaye hakuwahi kuwa mtangazaji, lakini alipata nafasi ya kupita kwenye mikono ya Dida, kupita kwenye kipindi cha Mashamsham.
Kweli. Kweli.
Naamini kuna mengi ambayo Alijifunza kutoka kwa Dida. Kuna mengi ambayo alipikwa na Dida mpaka kumuona Juma Lokole huyu ambaye tuko naye sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo kuna hazina kubwa sana ameiacha, sio kwenye tasnia tu ya habari, kwenye upande wa burudani, taarabu.
Kweli. Mm.
Tunaona namna ambavyo Dida aliweza kusapoti muziki wa taarabu.
Mm.
Si umeelewa?
Kweli.
Nilikuwa nasikiliza interview moja, nadhani ilifanyika kwenye kipindi cha The Switch.
Mm.
Nadhani alikuwa ni bosi wake wakati yuko Times FM pale.
Mm.
Akawa anasema kwamba Dida alikuwa ni mtangazaji mkubwa mwenye kipindi kikubwa ambaye alisapoti muziki wa taarabu kiasi kwamba alikuwa haruhusu wimbo mbaya wa taarabu pia.
Kweli.
Si umeelewa?
Okay.
Ilikuwa sio rahisi wimbo wote tu wa taarabu kupigwa kwenye kipindi cha Dida. Maanake ukiona wimbo wako wa taarabu umepigwa kwenye kipindi cha Dida, maanake ni kwamba wimbo wako ni mzuri, umekidhi viwango, umekidhi vigezo vyote. Kwa hiyo ameacha alama kubwa tu, sio kwenye tasnia ya habari, kwenye muziki wa taarabu. Tumeona Dida alikuwa anaandaa show zake mwenyewe za taarabu. Si umeelewa? Watu walikuwa wanapata riski kupitia show zake. Watu walikuwa wanaendesha maisha kupitia show zake. Mtu kama Ankali Mambi tumeona ametengenezwa na Dida. Kwa hiyo ni hivyo, kuna makubwa mengi sana ambayo marehemu Dida ameacha alama kwenye tasnia ya habari, kwenye tasnia ya burudani, kwenye jamii, kwenye ngazi ya familia.
Jana Mchaga bana, nilikuwa naongea na actress, ni secretary wetu hapa Wasafi Media, na moja kati ya kitu ambacho alikiongea akaniambia, unajua mimi msiba ulivyotokea nilikuwa sijui kama hata watu, nilikuwa nafahamu kweli watu wanamfahamu Dida kama celebrity, kama mtangazaji mzuri, lakini sikuwa nafahamu kama alikuwa yuko connected na watu kiasi hicho. Kuna misikiti kule maeneo ambayo actress yupo, na aliwahi kuwa anapeleka misaada bila hata ya kelele watu kujua pembeni. Na imagine kwamba hata kwenye hichi kipindi cha kifo chake wakawa wameweka dua hapo msikitini na kwenye hivyo vituo kumsalia marehemu Dida. Ni kitu kizuri kwa sababu wakati mwingine unajua tunaweza tukadhania kwamba labda tu kwa sababu alikuwa ni mtangazaji hiyo kawaida, lakini kuna upande ambao aligusa kwenye maisha ya watu ambao inawezekana sisi hatukuona kwa ukubwa, au kuna watu ambao walipata nafasi kwa ukubwa, lakini mimi nimependa the fact kwamba sio mtu ambaye alikuwa anavitangaza sana hivyo vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya, hizo charity, which is really nice. Kwa sisi Waislamu wanasema kwamba ukivitoa toa kwa nafsi yako, yani haina haja hiyo kwamba kwenye upande wa watu wengine duniani huku watu waone, which tuko.
Mbali na hilo, Dida alikuwa anawasaidia watu direct, lakini pia kuna namna alikuwa anasaidia watu indirect. Indirect kwa maana gani? Dida alikuwa anafanya biashara ya usafirishaji, especially kwenye bodaboda. Dida alikuwa ni mtu ambaye ana bodaboda nyingi sana. Si umeelewa eh? Ambapo alikuwa anawapa vijana waweze kufanya kazi. Si umeelewa? Kuna wakati alikuwa anatangaza mpaka kwenye Instagram yake, jamani, natafuta vijana kwa ajili ya kuwakabidhi bodaboda na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna namna alikuwa anasaidia watu direct, lakini pia kuna namna alikuwa anasaidia watu anawasaidia indirect kwa kuwapa bodaboda hizo waendeshe, walete hesabu na nini na vitu vingine kama hivyo.
Okay. Indirect. Kweli. Mm.
Kwa hiyo ni alama kubwa ameacha, na ndio maana tunasema kwamba marehemu Hadija Shaibu aliacha alama kwenye tasnia ya habari, aliacha alama kwenye tasnia ya burudani, aliacha alama kwenye ngazi ya familia, ameacha alama kwenye ngazi pia ya jamii.
Mm. Yes. Yes. Mhm.
Si umeelewa?
Kweli, kweli.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho alikifanya.
Ni funzo kwetu.
Tunaendelea kuyaenzi kwa sababu pia bado tuko na kaka yetu EDO Kumwembe, pengine labda atuambie yeye kwa upande wake anaona ni alama gani ambayo Malkia wa Kipaza Hadija Shaibu maarufu kama Dida aliacha kwenye tasnia.
Mhm. Mm.
Nikisema kitu ambacho nitasema Dida hiki ni kama sio mimi tu ila ametuachia. Of course ni kwangu mimi nasema katika hizi show za kisasa za mida ile ya asubuhi, Dida was the best, eh? Kwa hiyo alama aliyoiacha nadhani au talent aliyoiacha ni kwa watu wengine ni zawadi kubwa sana kwao kujifunza. Mimi mpaka sasa hivi najiuliza nani anaweza akaja kuwa Dida mpya kwa aina ya show ambayo alikuwa anafanya na uwezo wake katika hiyo show. Kwa hiyo hiko ndicho kitu ambacho ametuachia, hasa kwa new generation ambayo wanataka kufanya kitu kama yeye. Yeye ndio alitengeneza ile njia. Yaani ukitaka kufika kilele cha aina ile ya show saa 5 asubuhi, saa 4 asubuhi, ni show zipo nyingi, lakini Dida was the best. Kwa hiyo talent yake ndicho kitu pekee ambacho ametuachia, na sio mimi tu bali watu wengine ambao wanaweza kuiga au kufuata nyayo zake, vijana popote pale au walipo. She was the best.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.